Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa siku ya jana kwenye birthday ya Juma Lokole, baada ya Aaliyah kuwa amepita mbele kutoa zawadi. Watu wengi wanasema Aaliyah ni mjamzito, Zuchu ni mjamzito, alafu wote ni wanawake wa Diamond. Watu wanamnyoshea mikono Diamond kwamba jamani mwamba. Jamani mwamba. Kwamba jamaa bwana kaweka mimba wanawake wawili kwa wakati mmoja, jamani mwamba. So watu wanamwagia sifa kweli kweli Diamond Platnumz, kwa kuwa ndo hivyo wanafahamu kuwa kuna hizo skendo za kwamba Aaliyah pia ni mwanamke wa Diamond, na kuna hizi skendo Maimartha aliwahi kuzitoa kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hivyo hapa Aaliyah, Maimartha kumtaja Aaliyah kuwa ni mjamzito, alitaja tu Zuchu kuwa ndo mjamzito. Lakini kwa hiki ambacho kimeonekana hapa, watu pia wanadai kuwa Aaliyah pia ni mjamzito. Kwa hivyo watu wanasema Diamond ni mwamba, wanawake wake wote wawili wako na ujauzito. Huyu anasema huyo Aaliyah yuko na mimba, Maimartha hiyo hujaiona, basi sio mbea wa taifa. Maimartha hiyo hujaiona, basi sio mbea wa taifa. Wanamwambia Maimartha kwamba hajaiona mimba Aaliyah, basi hafai kuwa katika kitengo hicho cha umbea wa taifa. Huyu anasema kanenepa sana mashallah. Huyu anasema sio kanenepa, Aaliyah ni mjamzito. Sio kanenepa, Aaliyah ni mjamzito. Huyu akaja akasema kwamba amenenepa sana. Huyu anasema mashallah kanenepa. Wanawake wa kisasa ndio hao wenye miguu kama miswaki ya miti. Wanawake wa kisasa ndio hao wenye miguu kama miswaki ya miti. Huyu akaja akasema hii, anasema ila hii keki jamani, mpaka kuja kuisha jamaa akatajirika. Huyu anasema lidada mbona lizuri hivi jamani ka, ila Diamond aliachaje mwanamke huyu na kwenda kuwa na Zuchu? Wanasema uzuri wa mwanamke upo machoni pa mwanaume, au sio? Ya, wewe unaweza kumuona kwa upande wako kuwa Aaliyah ni mzuri, lakini Diamond Platnumz akaona Zuchu ni mzuri, ila wote kwa skendo ni kwamba hapo na yuko nao wote wawili. Kwa hivyo hajapoteza kitu. Naona bwana hajapoteza kitu. Huyu akaja akasema kwamba kama parachuti, akaweka emoji ya kuweka moto hapa na akaweka moto na kunyosha mikono juu. Huyu anasema kwamba anasongesha, akacheka kweli kweli. DJ anasema Aaliyah anasongesha. Ajenda pale na cash. Ameenda na pesa kwenye simu. Huyu anasema Aaliyah, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli, kadada kazuri kweli kweli. Huyu anasema kwamba MC jamani, kusongesha hiyo vipi? Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. DJ alisema kuwa Aaliyah anasongesha. Mama Kijacho, huu mwaka hauishi, mashallah, kaweka emoji ya kucheka kweli kweli. So watu wanasema Aaliyah mama Kijacho, huu mwaka hauishi, atakuwa wenda kashusha mtoto. Huyu anasema kwamba wakubwa tu, anasema kwamba mnavoombaomba hela mnatia aibu, mnaniuzi watu mmelipiwa, kwamba watu mmelipwa, kubandikwa ni mpaka mtu aende, sio lazima mnalazimisha watu. Mimi mnanikera sana. Anasema mnavoombaomba hela mnatia aibu, mnaniuzi watu mmelipwa, kubandikwa ni mpaka mtu apende, sio lazima. Okay, sijui ana maana gani. Anasema kwamba ndo maana Zuchu hajaja, kaona yajayo yanafurahisha. So huyu hapa anasema kwamba ndio maana Zuchu hajaja akwenda kwenye hii party ya Juma Lokole kwa sababu alijua kabisa pale atakuwepo Aaliyah. Lakini watu tu ndo wanaongelea kwamba Zuchu na Aaliyah ni maadui, lakini wao mara nyingi wakikutana wanaonekana tu wako safi, japo ndo hivyo sio ukaribu ule. Lakini uadui ule ambao watu waga wana imagine haupo, unajua zile wa kuonana labda kila mmoja akapita njia zake. Mara mwisho tuliona ilikuwa ni kwenye event gani Ali alimhoji Zuchu. Kwa hivyo ya huyu anasema kwamba kwa hiyo hapo mtandao ungezingua ingekuwaje? Kwamba mtandao ungezingua ingekuwaje? Wanamwambia Aaliyah kwamba hapo mtandao ingezingua ingekuwa ni aibu. Huyu akaja akasema kwamba ila Aaliyah kanenepa jamani, kumbe ukiolewa bi mdogo kuna raha yake. So watu wanasema Aaliyah kaolewa bi mdogo, Zuchu bi mkubwa. So huyu hapa anasema Aaliyah kuolewa kumbe bi mdogo kuna raha yake, kanenepa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema tafuta maana ya neno sexy alafu ndo uje kumsema Zuchu. Tafuta maana ya neno sex alafu ndo uje kumsema Zuchu. Huyu anasema harufu ya humo itakuwa ni hatari. Huyu Aaliyah yuko na mimba, Maimartha hajaiona nadhani. Aaliyah yuko na mimba, Maimartha hajaiona nadhani. Huyu akaja akasema nilidhani Faima ise. Huyu akaja akasema we hii namba nyingine, Faima haingii hapa hata kidogo. Huyu anasema hadi mimi walai nilidhani Faima. Kwa sababu kwamba Aaliyah ni rangi tu, lakini demu huyu ni mbovu balaa. Huyu akaja akasema kwamba kwako kaka, lakini sio kwa wengine. Yeye anasema kwamba aliyesikia roho ya Mr. Dash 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 naomba amalizie. Huyu akaja akasema Mr. J. Huyu akaja akasema mbona wengine mkibeba mimba hamuharibiki jamani? Mnafanya nini au ndio wenye hela? So hapo unaweza kuona watu wamesha confirm kabisa kuwa Aaliyah ni mjamzito. So hapa anasema kuwa mbona nyewe wengine mkibeba mimba hamuharibiki jamani, mnafanya nini au ndio wenye hela? Huyu anasema sina hela na wala siharibiki, ndio kwanza nimeglow la nikiwa na ujauzito. Dada Aaliyah una mimba? Huyu akaja akasema na mie naona tena mimba kubwa. Maimartha hii sijui kaificha. Huyu akaja akasema yes. Huyu akaja akasema tena ya Diamond na Zuchu pia yuko na mimba. Du, poleni aise. Huyu anasema we ni Diamond we ni kiboko aise. Huyu akaja akasema kwamba mwenzangu sema imempendeza sana, amekuwa mzuri mashallah. So watu wanasema kuwa Aaliyah ni mjamzito lakini imempendeza, amekuwa mzuri. Aaliyah ni mjamzito lakini imempendeza na amekuwa mzuri. Huyu anasema ana mimba huyu, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu anasema mdogo wangu shuhuda. Huyu akaja akasema Mondi kamtema mtoto mkali anamla Zuchu, kakomaa kama maeksi. Eti kama maeksi zengeli. Huyu akaja akasema subhanallah. Huyu akaja akasema hata titi hana, kwa sababu kwamba ila timu X wa Diamond mna shida kweli yani. Hamwezi sifia watu wenu bila kumtaja Zuchu. Anawapa muhaho mbaya. Hana hiki hana kile, lakini ndio hivyo anawafanya mkose amani ya mioyo yenu. Pumbavu. Akaweka emoji ya kucheka. So hapa anasema ila timu X wa Diamond mna shida kweli kweli. Yaani hamuwezi sifia watu wenu bila kumtaja Zuchu, anawapa muhaho.